Haya, hapa Marekani wagombea wa juu wa chama cha Democratic wanaowania uteuzi katika uchaguzi wa rais mwaka ujao leo usiku watakuwa Houston, Texas. Ukusanyaji wa maoni unamwonyesha makamu wa rais wa zamani Joe Biden akiwa anaongoza katika kundi hilo la wagombea. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Mike O'Sullivan.
Midahalo ya awali ilifanyika kwa siku mbili mfululizo. Leo usiku wagombea 10 watakuwa katika jukwaa moja katika mdahalo ambao unafanyika siku moja tu huko Texas Southern University, ambacho kihistoria ni chuo cha watu weusi huko Houston. Baadhi ya wagombea wamejitoa katika ushindani. Wengine walikuwa wamefanya vibaya au wameshindwa kutimiza masharti makali ya ukusanyaji fedha, akiwemo seneta wa Colorado Michael Bennet. Joe Biden ambaye yuko mbele ya wagombea wengine anasema anaweza kumshinda Trump katika uchaguzi mkuu mwaka ujao, akiwa amezungukwa na wagombea wawili kutoka mrengo wa kushoto wa chama, seneta wa Vermont Bernie Sanders na seneta Elizabeth Warren wa Massachusetts. Seneta Kamala Harris wa California na wengine watajaribu nao kupanda juu.
Those who are not in what looks to me to be the top three now, Biden, Sanders, and Warren, are going to be fighting for air, are going to be fighting for the ability to raise some more money, to get some more name recognition.
Wale ambao kwangu nawaona hawako katika nafasi tatu za juu hivi sasa ambazo zinashikiliwa na Biden, Sanders na Warren, watajitahidi sana kupata fursa kwenye vyombo vya habari. Watajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuchangisha fedha zaidi na kuweza kutambuliwa zaidi.
Anasema alifanya kazi nzuri mara ya mwisho Harris alipomshambulia Biden. Mara hii Harris huenda akajipiga na kujipanga vizuri kuzungumzia mageuzi katika mfumo wa sheria kwa uhalifu ambao anasema walio wachache na vijana hawatendewi haki. Huduma za afya, ghasia za bunduki, uhamiaji, masuala ambayo kuna maelewano makubwa miongoni mwa Wademokrat, lakini yana mzozo kuhusu utekelezaji wake na huenda yakawa na hoja za upinzani. Rais wa Marekani Donald Trump atalengwa, huku ikiwa tayari amemfukuza mshauri wake wa usalama wa taifa John Bolton. Kutakuwa na madai kwa utawala wake unayumbayumba. Katika wiki ambayo imeshuhudia maadhimisho ya miaka 18 ya mashambulizi ya kigaidi hapa Marekani, wagombea watauliza nani anaweza kujenga imani na nani anaweza kushinda uchaguzi. Mchambuzi Jeff anasema Trump atahakikisha uwepo wake unaonekana hata kama ni kwa kupitia kwenye Twitter.
This time, Donald Trump is the 11th man up on the debate stage yet again.
Wakati huu Donald Trump ni mtu wa 11 katika jukwaa la mdahalo kwa mara nyingine tena.
Wakati utaratibu wa kisiasa ukiendelea kuelekea uchaguzi wa rais Novemba 2020. Khadija Riami, VOA, Washington.